Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, kuna video hapa ambayo ameweza kuiposti akiwa huko Uganda. Nadhani hapa ni kipindi ameenda club ye pamoja na Zari the Boss Lady, na Tanasha Donna Oketch ameweza kukiri mwenyewe kwamba kiukweli kwa raha treatment, lakini pia mapokezi ambayo alipewa Uganda tokea amefika, vibe la watu, ukarimu wa Zari Boss Lady, mapokezi ambayo alipewa, hoteli unajua aliyolala safi, unajua zile anasema tayari kasha misi Uganda kwa mara nyingine tena. Yani by the way, jana niweza kukuletea video tayari kashafika Tanzania. So Tanasha anakuambia tayari hizi siku mbili tu, siku moja tu ambayo kafika Tanzania, kashaimisi Uganda, raha ambazo alizipata, vibe la watu, mapokezi ya watu wa kule, ukarimu wa watu wa kule, hasa ukiongozwa na Zari Boss Lady mwenyeji wake. Anasema alifurahia sana, na hapa amekuja na kusema kwamba "I already miss Uganda." Anasema kwamba kiukweli tulikuwa na too much fun, tuliburudika sana, tulienjoy sana. Anasema kwamba upendo wa kina au upendo wa dhati kutoka kwa watu wa kule, lakini pia vibe la dhati kutoka kwa watu wa kule. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch hajutii kwenda kumsupport Zari Boss Lady, hajutii kwenda kumsupport Zari Boss Lady kama baby mama mwenzake, unajua zile kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anasema kiukweli amemisi kurudi Uganda, amemisi watu wa kule, vibe la watu wa kule, kila kitu cha watu wa kule amekimisi sana, naona bwana. So yeah, tutegemee kumuona Tanasha Donna Oketch mara nyingi akiwasiliana na Zari Boss Lady kwa sababu sisi wameshakuwa marafiki, labda itokee wakorofishane, labda itokee wakorofishane, lakini kama sio kukorofishana, basi tutegemee mara nyingi zaidi kumuona Tanasha Donna Oketch akiwasiliana na Zari the Boss Lady. Nitakuwekea video, lakini pia nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Kama huyu hapa alikuja na kusema "Tanasha, she is so beautiful." Yakaja akasema "Forever beautiful." Yakaja akasema kwamba "Yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen." Yakaja akasema "Still so hot, so sexy as always." Yakaja akasema kwamba "Our own Kenyan beautiful." Wengine akaja akasema "We love you Tanasha Donna Oketch." Yakaja akasema pia kwamba "She is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo." Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema "She is so cute our queen." Kasa kwamba "Spendi how Diamond Platnumz is treating you." Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba "MNJ tunakupenda sana, mashallah." Yakaja akasema "Cool Donna," kwa sasa kwamba "So lovely." Yakaja akasema kwamba "Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika." Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kwelikweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba "Tanasha Donna Oketch, you are so gorgeous Donna." Yakaja akasema "You look great Tanasha," kwa sasa kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema "Mama NJ Donna kama Donna the boss lady." Yakaja akasema "Amazing Donna," kwa sasa kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba "Yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch." Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba "Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama." Huyu akaja akasema "Extra gorgeous." Extra gorgeous.
Yakaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa sababu kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen, kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, kamtag pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet. Watu wanasema mama NJ anaonekana kama ndo kwanza na miaka 15. Okay. Yakaja akasema pia kwamba you are a beautiful young lady. Asa kwamba lakini ushauri wangu ni kwamba jaribu kumpitisha mtoto wako katika njia zimpendezazo Mwenyezi Mungu na sio zile ambazo zinawapendeza binadamu. Okay. Yakaja akasema huwa namkubali sana Tanasha Donna Oketch, ako na baby face. Ya Tanasha, ukisikia wale wanawake ambao wana mababy face basi Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwao. Kisura fulani hivi kidogo cha upole, makini, kimetulia, kiko mahala pake. So yeah, vitu kama hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema you are so gorgeous, kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch stunning beautiful queen. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha, kila siku nikikuona unapendeza tu. Yakaja akasema hips don't lie. Haya bwana.